Ulimwengu wa anga ya maisha yako. Mtu yoyote anaenda kwa uchawi na uganga afanye bidii ashike nafsi yako. Kuanzia leo na kataa, hawataweza. Usingirwe na moto, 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 usingirwe na moto.
No one can
Wasifanikiwe kushika nafsi yako. Sasa nisikilize. Yesu akatumia neno "mumemuweka", sababu unaweza ukawekwa.
of the Holy It's the fire of the
Je, unajua wewe unatoshea kwa hii chupa?
This fire.
Unajua mtu anaweza kukuweka kwa chupa
Quench.
Naende akuweke kwa kabati yake. Leo tutatoa mtu yote amewekwa kwa chupa hapa, tutamtoa. Mtu yoyote amewekwa kwa nyungu, maana watu wanawekwa kwa chupa, watu wanawekwa kwa nyungu, watu wanawekwa kwa jeneza, watu wanawekwa kwa makaburi, watu wanawekwa kwa karatasi, kwa sababu nafsi yako hakuna mahali haitosheki. Nafsi yako hakuna mahali haitoshei. Yesu akasema, "Mumemuweka wapi?" Kisha baadaye akawaambia, "Toeni nini? Toeni nini? Toeni jiwe, toeni jiwe, toka kuja pande hii, toeni jiwe." Jiwe limetolewa, bado ako ndani. Yesu akasema aje? Dada yangu, nataka utakuja ukuje mpaka hapa mbele. Lazaro, njoo huku nje, maana uko ndani na kuita huko nje. Lazaro njoo, Lazaro kuja, haya kuja, kuja Lazaro, Lazaro njoo, Lazaro njoo. Ninaona mtu akitoka vile huyu anatoka, ninaona ukitoka mahali wamekuweka, ninaona ukitoka kwa hiyo kaburi, ninaona ukitoka kwa hiyo jeneza, ninaona ukitoka kwa hiyo chupa, naona ukitoka kwa hiyo nyungu. Tunapasua hiyo nyungu ambayo wamekuweka, chupa ambayo wamekuweka, popote wamekuweka, sema napasua. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Maandiko inasema akatoka nje yule aliyekuwa amekufa akiwa amefungwa. Yesu akasemaje? Fungueni yeye, fungueni aende zake. Inua mkono juu vile wanamfungua. Natangaza hivyo ndio ufunguliwe. Natangaza vile wanamfungua. Natangaza hivyo ndio ufunguliwe. Vile wanamfungua, ndoa yako ifunguliwe. Vile wanamfungua, maisha yako ifunguliwe. Mume wako afunguliwe, mke wako afunguliwe, watoto wako afunguliwe, vitu vyako vifunguliwe. Vile wanamfungua. Sasa unaweza ukaruka. Haya, ruka dada yangu. Sasa anaweza akaruka. Hey, haleluya! Leo ninatangaza kenye ulikuwa uwezi kufanya, unafunguliwa, utafanya. Sema nitafanya, sema nitafanya, sema nitafanya. Ruka, ruka, tembea dada yangu, ruka, ruka sasa, tembea. Haleluya, haleluya! Yesu alikuja kukufungua. Amenituma nikuje nikufungue. Amenituma nikuje nikufungue. Maana kuna vitu vingi tuliona. Alisema alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona nini? Kwa sababu anafanya mkono hai kazini, alikuwa anaweza fanya. Kuna watu hapa, kuna vitu hamwezi fanya, kuna vitu hauwezi fanya kwa sababu katika ulimwengu wa roho umefungwa. Ukifunguliwa unakuwa free. Ketini chini, wapigeni hao wapendwa makofi. Yesu amenituma wale wamefungwa na kufungiwa wafunguliwe. Unajua maombi inafungua watu. Nisome andiko moja alafu tuombe. Nasikisi kabisa nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna watu wanaenda achiliwa. Matendo ya Mitume 12.